Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hello my people na karibu Ayo TV. Tukielekea mwishoni mwa mwezi wa wanawake duniani, hii leo nakuletea story ya Malkia ambaye ana ujuzi wa upishi wa keki. Je, ni nani? Ni kipi ambacho kinamfanya awe tofauti na ili aweze kung'ara kwenye tasnia hii? Kaa nasi ili kujua zaidi.
Okay. Kwa majina naitwa Tahia Amor Aljabri. Natokea Leymax Food Products and Beverage. Hii ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa keki, kwa maana kwamba tunamiliki bakery ya keki, lakini pia tuna maduka ya kuuza na kusambaza vifaa vya keki na tunatoa mafunzo Leymax Academy. Zote hizi ziko under Leymax Food Products.
Okay, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe unique kwenye biashara yako ya keki?
Kitu ambacho kinachonisukuma kuwa unique, kwa sababu ukiwa unique ni pale it's when sasa unawaonesha watu kwamba wewe ni tofauti, kwa hiyo wanaanza ku raise ile interest na wewe zaidi, kwa sababu wanaona vitu unavyovifanya ni tofauti, kwa sababu uniqueness ni differentiation. Tayari kuna wapika keki wengi Tanzania, lakini kwa nini watu wakufate wewe? Kwa nini watu wanunue keki zako? Kwa nini watu wakufuatilie labda kwenye peji zako? Ina maana ni kutokana na vile vitu ambavyo wewe unavifanya lazima vianze kuwa vya tofauti. Kitu cha kwanza kwenye ladha za keki ndani, ladha za keki zetu huwezi kuipata sehemu ingine yoyote kwa sababu ni special test ambayo inaitwa Leymax Signature. Kwa hiyo tunazo mbili sasa hivi, tuna mpya ambayo tumeizindua hii mwezi huu ambayo inaitwa Leymax Magic Cake, ambayo hii ni mpya, ndio tunaanza kuipush sasa kuingia sokoni. Ni test ambayo ukiila yani watu wengi, kwa sababu kabla ya kuintroduce test mpya huwa tunafanya kuwaonyesha watu kwanza, kuchukua maoni. So unaona kabisa kwamba katika watu 100% waliokula 97, 98 wamesema fine. Kwa hiyo ndio pale unapata confidence ya kuweza kuendelea na hiyo ladha ambayo inakuwa ni unique. Kwa hiyo sisi tuna unique taste ya keki zetu, huipati sehemu nyingine yoyote. Lakini pia kwenye kupamba keki tunajitahidi sana kufanya 3D cakes.
Haya, so hiyo 3D cakes ndo nini?
3D cakes ni keki ambayo ya umbo ambayo unaweza ukalitizama kutoka 3 dimensions. Ukiitizama huku utaiona, huku utaiona, kwa maana ya kwamba kwa mfano kama hii mic inaweza ikatengenezwa ikawa keki, hii kama ilivyo tukaitengeneza ikawa keki. Kwa hiyo ina maana mtu akisimama kwa huku ataona, akisimama kwa huku ataona, akisimama kwa huku ataona. Kwa hiyo hizo 3D cakes ndio vitu ambavyo mimi najaribu kufanya sana na kuwaonyesha Tanzania kwamba it's possible.
Oh, kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu chochote kwa kutumia keki, maiki au taa, gari.
Yes, hadi watu nishatengeneza keki ya watu.
Jamani, mnasikia hayo mambo? Watu.
Yeah.
Okay, what was your best work? Kitu ambacho kilikufanya ukaonekana au ukajulikana kwa kutumia hizo hizo 3D cakes.
Actually nimefanya nyingi ambazo ziliibua yani ile hisia za watu, lakini tukiangalia kuna keki ambayo nilifanya mwezi wa kwanza tarehe 29. Ile keki kwanza ilitembea sana yani tuseme kwenye zile mitandao, yani ili trend, tunaweza kusema.
Oh, it went viral.
Yes, it went very viral, ambayo nilifanya mdada mmoja alikuwa anazindua duka lake la abaya. Kwa hiyo nilimtengenezea keki ya mtu ambaye amesimama kavaa abaya na yani akiwa amesimama like with mikono, kucha, macho, kope, yani it was very interesting, yani ilitembea sana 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 sana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ambayo ni mimi mwenyewe najivunia na imenipa moyo sana kusema kwamba kumbe naweza nikafanya zaidi na nikakubalika zaidi.
Kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, kuna wakati niliona kama kuna keki ya Mama Samia ili trend sana.
Yeah.
Ni wewe ambao ulitengeneza?
Yes, nilitengeneza.
Okay, so what motivated you? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma utengeneze keki ya rais wa Tanzania?
Kitu cha kwanza, yani kwa sababu nilitengeneza ilikuwa ni mwaka wakati ndio amepata tu urais baada ya Magufuli kufariki, baada tu kukawa ilikuwa ni mwezi wa tatu. Kulikuwa kuna ile mambo ya women, I mean siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa tatu wakati Magufuli amefariki, and then ikawa sasa baada ya hapo mama akapata urais na nini, so from just right after that nikaamua kutengeneza ile keki. Why? Kwanza ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu kwa Tanzania kupata rais wa kike, lakini pili ni kama kumpongeza na kumtia moyo kwamba anaweza.
Umeona, kwa sababu tayari kwamba sisi tumekubali, tumeamini kwamba unaweza. So kupitia sanaa yangu nikaona nitengeneze kitu kama kile, pengine labda kama angepata kuona au kama alipata kuona, kuna namna ameona kwamba okay, watu wananiamini na kunikubali kwa kiasi gani.
Je, mama aliona kazi yako?
Actually sikupata direct assurance kwamba ameona, lakini kwa sababu ili trend sana, pengine ameona.
Pengine aliona. Na hapa ataweza ataona hii interview.
Yeah, pengine anaweza akaona, yes. Ajue tu kwamba kuna wanawake ambao tunafanya kazi, tuko nyuma yake, tunamkubali sana, tunaona anavyopambana, yani tuko pamoja yani. Bega na bega kwa bega.
Mama anaupiga mwingi mama.
Yeah, mama anaupiga mwingi sana.
100%. So other than being a pastry chef, maana hivyo ndo wazungu wanaita, wataalamu wa keki wanaita pastry chefs.
Yeah.
Ulisomea nini? Taaluma yako ni nini haswa?
Okay, actually nilipata nafasi ya kusoma kama watu wengine ambavyo wanapata. Niliweza kupata degree yangu ya kwanza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani, ambapo nilisoma Geography and Environmental Studies. Lakini degree yangu ya pili nikasoma pale Mzumbe University Upanga. Nikasoma Corporate Management, MBA in Corporate Management ambayo ni mambo ya biashara sasa. Then from there nikaamua kufanya biashara moja kwa moja kwa sababu soko la ajira kama unavyojua ni gumu.
So umebobea kwenye sekta mbalimbali, you have an MBA. Hivi mmesikia ni mrembo, anajua kupika na pia ana akili na ana ujuzi wake kwenye corporate management. Si ndio? Wewe hakika ni malkia wa nguvu. Naomba tuambie watu wengi ambao wana utaalamu wa kitu fulani kama hivyo, like wana degrees na masters degrees, kitu cha kwanza ambacho wanachokifikiria ni kutafuta ajira. Kwa nini wewe umeamua kujiajiri na haujaenda kwenye hiyo sekta ya kutafuta ajira?
Yeah. Actually nadhani ni kuangalia tu, kujitafuta na kuangalia unajipata wapi, kwa sababu mimi ile hustle ya kuchukua CV kupeleka, unasubiria kuitwa interview, unaenda interview moja, wanatakiwa watu 30 lakini mmeenda watu 7,000, 8,000. To me it was hard. Yani nikawa naona this is more harder than mimi kuanza kutafuta kitu kingine cha kufanya kikaniingizia pesa hata kama ni pesa kidogo. Kwa hiyo nikaanza kuangalia sasa nifanye nini. Mwanzo wakati nasoma chuo kikuu Mzumbe nilikuwa ninafanya biashara ya mitumba. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mitumba ya nguo, mapochi, viatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukienda darasani, lecturer akitoka tu darasani mimi naanza kutembeza biashara zangu mle darasani, nikitoka lectures, mida ya masomo, naenda kwenye mabanks, kwenye makampuni mbalimbali, maofisi tofauti tofauti, naenda kutembeza nguo zangu za mitumba na vitu kama hivyo. Lakini baadaye sasa kwa nini nikaingia kwenye keki? Kweli nilikuwa nimefanya biashara zingine na vitu kama hivyo ndogo ndogo hizo za ujasiriamali, lakini kilichonisukuma zaidi kuingia kwenye keki, kitu cha kwanza ni ile sanaa ya keki. Kwa sababu mi napenda art, napenda sana sanaa. Kwa hiyo nikaangalia keki sasa imegeuka, watu wanaweza kutengeneza keki, laptop imekaa lakini ni keki, kiatu, handbag, kamera na vitu kama hivyo, lakini kinakuwa keki. Hicho ndio kitu ambacho kilinivutia zaidi kuingia kwenye biashara ya keki. Lakini hiyo ni kwenye upande wa passion, interest na passion na vitu kama hivyo. Lakini kingine zaidi nikaangalia kwenye business wise, kwa sababu hapo tayari nimeshakuwa na masters ya biashara, kwa hiyo lazima niangalie pia kitu kwenye upande wa biashara. Nikaangalia nikaona keki ni kitu ambacho yani kinatumika almost yani all year through, yani hakuna kusema yes, kwa sababu kila mtu ana birthday kila siku, kuna anniversaries kila siku, alafu baada ya hapo sasa kuna zile seasons ambazo za maharusi, kuna seasons za magraduation, kuna seasons za maubatizo, yani throughout the year kuna vitu, kuna sherehe tofauti tofauti ambazo zinahitaji keki.
Kila mtu lazima kuna birthdays. Kweli.
So ni biashara ambayo haina mwanzo wala haina mwisho. Yes.
Ni kweli. Kwa hiyo ujuzi wako ili uweze kuwa the perfect pastry chef umeupatia wapi? Ulijifunza professionally, ulienda chuo ukasoma, na ulijifunzia hapa hapa Tanzania ama ulienda nchi za nje?
Okay.
Kujua zaidi.
Naweza nikasema kwamba kupika keki kama kupika keki, kukoroga keki, kujua kukoroga mayai, sukari, vitu kama hivyo, nimejifunza kuanzia nikiwa darasa la tatu.
Okay.
Kwa sababu dada yangu alikuwa anatupikia keki za nyumbani tukiwa na masherehe, labda mabirthdays ya kila mmoja mmoja hivyo nyumbani, watoto wa mama mdogo, wa mama mkubwa hivyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilijifunza na nilikuwa napenda kusaidia, sio kwa sababu nilikuwa napenda kupika keki, nilikuwa napenda kuramba ule unga wa keki mbichi. Kwa hiyo yeye akishaweka kwenye makopo ya masufuria ya kupikia ule unga napata kuramba.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ni little helper. Kwa sababu nataka, najua mwishoni nitapata ule unga nitaramba, lakini it's when I got to know. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa najua kwamba keki inapikwaje, mayai nini, yani najua tu vipimo hivyo. Lakini sasa from there ni kitu ambacho kwa hiyo nimekuwa nacho kwenye najua kupika, lakini sasa nikasema nilivyoamua sasa kuifanya biashara serious ya keki, nikasema lazima nitafute ujuzi kwa sababu mimi ni msomi. Na ili nifanye keki kisomi, maana yake lazima nisomee, nijue aina za unga, nijue nini kinasababisha texture ya keki, nini kinafanya hivi, yani nijue keki kwa undani professionally.
100%.
Kwa hiyo nikaanza sasa kutafuta madarasa, nikaanza na madarasa online, YouTube pia nisikatalie, Google pia nisikatalie, ni those are the ones ambao vilinisaidia kwa awali. Lakini baada ya hapo, kwa sababu mwanzoni sikuwa na pesa ya kusema nitasafiri nitaenda sehemu fulani. Lakini nikaanza nikaivo, kuna mwanamke mmoja pia Upanga pale Muhindi alikuwa anafundisha, ikabidi nikamfuata private akanielekeza baadhi ya vitu, nikaanza sasa kuenda taratibu taratibu taratibu. Lakini nilivyoanza sasa kukusanya pesa na kuweza kushika pesa, yani kupata sasa ile pesa ambayo itaniwezesha, nilianza kusafiri Nairobi pale, nikaenda shule, school, Valentine School of Cakes, nikasoma pale. Then from there sasa nikaanza kuwa na mimi nakuwa kikazi, na pia hata hapo sasa nimeshaolewa, maanake mume wangu pia akaanza kuona ile ari na juhudi zangu na nini, kwa hiyo hata support ikawa inakuwepo, labda okay, wewe tafuta chuo, mimi nitakukatia ticket, wewe utajilipia masomo. So kuna ile support ikaanza kuwepo. Kwa hiyo sasa hapo ndo nikaanza kupata, nikaenda na, actually nimesafiri nchi nyingi, nimeenda Dubai, nimesoma cakes, nimesafiri South Africa, nimeenda Nigeria, Australia, Uturuki, kote huko nimeenda kupata elimu ya keki. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba ni professional kwa sababu nimesoma sehemu nyingi sana duniani.
Okay, unadhani soko la keki Tanzania lina lack vitu gani? Vitu ambavyo kwenye soko la Tanzania havipo.
Okay.
Lakini ulipoenda, kwa sababu ni mwanamke mwenye exposure, umesema kwamba umetembelea nchi nyingi, umeona kuna tofauti gani kwenye masoko ya kule na masoko ya hapa?
Yeah. Yeah. Okay, masoko ya kule tunaweza kuona kwamba wenzetu, kwa mfano ukiangalia tu hii Afrika tu, yani kabla hatujatoka nje ya Afrika, Nigeria ni watu ambao tayari wako mbele zaidi kwenye tasnia ya keki kuliko sisi. Na wao tayari kwa sababu walianza miaka mingi, wakaboresha miaka mingi, kwa hiyo hata wale wateja wao tayari wana value, wanathamini keki. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akaspend pesa nyingi kwenye keki ya birthday au kwenye keki labda ya corporate event au kwenye keki ya kitu chochote, kwa sababu tayari anajua maana ya keki kuwepo pale, ameshathamini. Lakini kwa Tanzania sisi tuna lack sana. Kwa hiyo unakuta labda ni kampuni tu kubwa, anaweza akaja wakakwambia sisi tunataka keki, tuna event yetu hivi na hivi, labda ina watu 300 na nini na nini. Kwa hiyo hapo, lakini budget yetu ni 200,000 tu. Umeona? Kwa hiyo tayari ameshakulimit. Na unaona kabisa kwamba kwa kampuni kubwa, unakuta ni kampuni kubwa sana, lakini wanakuambia budget yetu ni 200,000.
Yeah.
Sasa hebu imagine keki ya 200,000 unashindwa hata watu 300 watakulaje. Lakini sasa mwisho wa siku inabidi tu ufanye kwa sababu kile kile ambacho kinawezekana. Huwezi ukamforce sana, lakini bado wateja wetu hapa Tanzania hawaja value cake. Kwa sababu mimi nimeangalia, kwa mfano nilienda Uturuki, yule mwanamke aliyenifundisha Uturuki anaitwa Chef Tuba, ni maarufu sana, tengeneza sana.
Alikujaga Tanzania pia, si ndio?
Yes, lakini mimi nilianza kwenda kwanza kusoma Uturuki, ndio yeye akaja baada ya miaka miwili.
Okay.
Yule keki moja tu anaweza akachaji dola 8,000, dola 7,000, dola 10,000.
Per cake.
Yes. Umeona?
Hizo ni karibia milioni 16 za Kitanzania.
Yes. Yes. Kwa hiyo unaona kwamba wenzetu wako mbele kiasi gani ukilinganisha na sisi.
Yeah.
Yeah.
Na pale ulipotoka, pindi ulipotoka na mpaka ulipo sasa hivi umepitia changamoto zipi?
Okay, mwanzoni changamoto kubwa ya kwanza jamani ni kuaminika. Kwa sababu biashara zetu tunaziendesha kwa mitandao. Mtu hakufahamu lakini anatakiwa akutumie advance ya keki. Na wewe bila kuchukua ile advance huwezi ukaifanya ile keki, kwa sababu what if asipokuja na wewe umesha tengeneza ile keki, ushaingia gharama. Kwa hiyo unakuta mwanzoni ilikuwa ni ngumu, kwa sababu pia mwanzoni huna ofisi, unafanyia nyumbani. Wateja wengine inabidi kwanza kabla ya kuweka oda aje nyumbani apaone, ajihakikishie kwamba huyu mtu kweli yupo.
Kweli.
So ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, changamoto hiyo ya kuaminika inaenda inapotea, kwa sababu sasa Leymax inaanza kuwa brand kubwa, watu wengi wanafahamu, tunaenda kwenye ma exhibition, tunaenda kwenye ma events, tuna sponsor hadi baadhi ya events na vitu kama hivyo, ili kutafuta kuaminika na kujulikana zaidi, ili mtu anapofanya kazi na wewe hata kwa email tu akatuma mtonyo.
Maana yani mpaka mtu naelewa kabisa, mpaka mtu umpush, umsumbue, please naomba unitumie hiyo advance, mpaka akutumie ni changamoto.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Watu inabidi waelewa kidogo.
No, lakini pia mimi pia nawaelewa kwa sababu utapeli pia ni mwingi. Umeona, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo yani kwa mwanzoni unavyoanza kazi inakuwa ngumu sana kwa sababu huaminiki. Umeona, kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo mwanzoni, lakini kuna changamoto nyingi, deliveries na nini na nini na nini, vitu kama hivyo. Mji wetu kama unavyojua, kuna sehemu zingine mteja anaoda keki lakini yani unakuta labda sijui Makongo, Bonyokwa, yani unakuta keki mpaka ikafike salama, unasema alhamdulillah.
Umewahi kupitia situation kama hiyo?
Yes, it happens. Yani kwa sababu unakuta mteja anakwambia niko tu hapa Makongo, lakini in reality hayuko tu pale Makongo.
Naomba tuambie kidogo.
Kwa hiyo unakuta keki imepelekwa pale. Sasa afu unakuta unaingia tena ndani huko, barabara zimekaa hivi. Kwa hiyo unakuta yani mpaka keki ikafike, nafika vibaya. Sometimes mteja anashindwa kukuelewa kwamba keki imenifikishia vibaya, lakini changamoto pia ni barabara. Unakuta sio keki imetoka ofisini ikiwa vizuri, lakini imemfikia mteja ikiwa vibaya, ni changamoto.
Imebomoka kabisa.
Yes, kwa sababu kitu kikubwa yani ambacho kinaleta changamoto kwenye delivery ni aina za barabara, ubora wa barabara. Lakini sasa ndio hivyo, ndio Tanzania yetu. Tuna imani mama atalifanyia kazi.
Miundombinu. Mama anaupiga mwingi, natumaini ataifanyia kazi 100%.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo ukipitia situation kama hiyo kwamba umepeleka keki yako na imebomoka, maana hivyo visa tunaviona Instagram au TikTok, watu wanabeba wanapeleka kwenye gari, wanapandisha, barabara ni mbovu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo how do you compensate mteja wako?
Yeah. Yani kuna wateja they understand kwa sababu anajua yani kabisa situation ya pale kwake ni changamoto. Yani anajua kabisa barabara yake ilivyokaa. Kwanza hata hivyo anavyokuambia, unajua ibebe tu vizuri lakini maana huko kwetu. Umeona eh? Kwa hiyo lakini ikifika sometimes unakuta imefika tu imebomoka kidogo, mteja ana understand, anakuambia ah, no problem, nitumie tu zile picha ulizopiga before haijaondoka. Nitaposti tu kwenye mastatus na nini, basi inakuwa imetosha. Mtoto mradi apate ya kukata. Lakini kuna mteja mwingine mtata anakuambia irudishe.
Hello.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia kuna changamoto nyingine, my dear friend, mteja anaweza kuja na picha au kama anaweza akakutumia yeye picha au akakwambia naomba unitumie picha za keki za kitchen party. Unamwambia okay, labda unataka design gani, labda maanake kitchen party ziko design nyingi, labda majiko, vitanda, sufuria, hivyo.
Mwiko.
Anakwambia wewe nitumie tu zote za kitchen party. Sasa unajiuliza tamtumia ngapi? Anyways, unabidi mteja ni mfalme. Unamtumia keki 50 labda au 30. Ukishamtumia hizi ndo nzuri ulizonazo, yani these are the best you have.
Yeah.
Inabidi tena utafute labda zingine umtumie tena. Alafu ukimaliza hapo anakuuliza labda bei, unamwambia labda hii bei yake hii, au baadaye labda unaweza kumuuliza kwani wewe bajeti yako ikoje? Anakuambia sisi tulikuwa tuna 100,000 tu. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Changamoto.
Lakini changamoto hii tunaweza tukainame kwamba nadhani ni uelewa tu na kuthamini keki.
Okay, so kwenye maelezo yako ya mwanzo umesema kwamba umeolewa na una mume. Je, tuambie kidogo una watoto wangapi na how do you balance? Yaani unawezaje kubalance kutunza familia yako na pia kufanya kazi kama malkia wa nguvu?
Okay. Kitu cha kwanza naweza kusema kwamba nina watoto watatu na nina mume.
Mashallah.
Yes, alhamdulillah. Nashukuru Mungu kwa familia hii ambayo ni happy family. Kubalansi muda sometimes usipokuwa makini inakuwa ni ngumu kwa sababu watoto wanapotoka shule they need mom, wanataka kufanya homework, wanataka nini. Sometimes wewe unajikuta una kazi ya keki ambao unakuta mnaifanya labda mpaka saa 6, saa 7 za usiku upo ofisini. Haitokei kila siku, lakini kuna siku inatokea. Na mimi mara nyingi weekend, Jumapili ni siku ambayo huwaga siendi kazini na spend na watoto. Lakini inatokea weekend Jumapili una kazi ya kudeliver ambao unakuta kazi hiyo, of course unafanya kazi, unawafanya kazi bakery na vitu kama hivyo, lakini kuna kazi unakuta unaona kabisa bila mimi kuwepo hapa hainipi.
Mashughuli.
Yani sawa unawaamini wale watu wataweza kufanya, lakini yani kuna namna huwezi, kwa sababu ni kazi za watu, ni kazi za watu, wanataka wakuone ukumbini umedeliver, wanaona kwamba umewathamini. Yani unajua wateja, that's how we handle.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo unakuta sometimes sasa weekend wewe mama uko tena kazini, haupo na watoto na it's only day unapata kwa ajili ya watoto. Hiyo pia ni changamoto, lakini inatokea once in a while, sio kila siku. Kiasi kwamba mimi waga napenda watoto wangu waelewe kwamba okay, kama siku mama akiwa busy, we understand. Kwa sababu mama akiwa hayuko busy ana muda na sisi. Na kweli when I get time to spend with my family, I yani na spend family yani day now, yani like there is no other day. Kwa hiyo that's how I balance. Kwa hiyo siku nikiwa busy inabidi wa understand, mume anabidi anakuelewa, watoto pia wanabidi wanakuelewa, kwa sababu kama haupo kazini ukiwa na wao you spend with them nicely. Lakini kitu kingine kinachonisaidia kubalance ni kwamba mimi sina mashosti.
Hebu tuambie hao mashosti wana impact gani?
Yani, yeah. Actually sio kitu kibaya mtu kuwa na mashosti, yani kwa sababu mtu asije kanielewa vibaya.
Yeah.
Sio vibaya mtu kuwa na marafiki, lakini kwa upande wangu mimi imenibidi niwe mbinafsi kuwa na marafiki, kwa sababu marafiki ni watu ambao akifiwa uende, yani that's how we do, unajua tunavyoshirikiana.
Utanzania huo.
Akiugua amelazwa hospitali uende, amejifungua uende, yani it's like that, yani that's how we live, yani ni maisha ya kila siku. Yes, ujamaa, yes.
Ujamaa unaitwa.
Lakini sasa unavyokuwa na marafiki zako close, ina maana usipokwenda tayari ni kesi, yani hawezi kukuelewa kwa sababu kwenye matatizo yako, kwenye mambo yako, yeye alikuwepo bega kwa bega na wewe. So wewe kwenye matatizo yake unakuwa busy, it's hard, yani unabidi ujieleze sana, ni kesi actually.
Kunakuwa na ile expectation.
Yes. Lakini mimi sina wale mashosti wa hivyo na washikaji wengi sana ambao kama ni basi za mikoani naweza kujaza hata 7.
Kwa hiyo tofauti wa mashosti na ushikaji ni kitu gani?
Actually washikaji ni kama vile unakuta labda tuko kwenye kikoba kimoja, tunakutana pale, tunafanya labda tuna mambo yetu ya kifedha, labda kikundi, michezo nini. Kuna watu wengine labda unakuta tulisomaga nao, lakini tunakutanaga labda tunapiga story, biashara, changamoto mbili tatu. Yani we don't meet every time au most of the times, lakini kuna yule rafiki unakutana naye baada ya miaka 3, but when you meet mnamaliza umbea wote, mnamaliza yani story zote like that, and then mkiachana pale, hata kama msipoonana tena miaka 2, yani hamna lawama.
100%. Yeah.
Akipata nafasi, labda umepata matatizo, labda umefiwa au yeye kafiwa, umepata nafasi ya kwenda, utakwenda. Lakini umekosa nafasi, unaweza ukampigia simu bana, da pole, unajua niko busy, nimeko tight, labda nimesafiri kidogo na nini, lakini labda nimekutumia karambirambi hapo kidogo, yani samahani sana rafiki yangu, yani ningekuwepo ningekuja. Kwa hiyo anakuelewa kwa sababu hamna ile closeness sana, yani ya kusema kwamba mnadaiana sana, yani kulipana zile fadhila.
Yeah.
So to me hiyo inanisaidia kwa sababu sina mtu ambaye atanilaumu kama sijatokea kwenye jambo lake.
Na Tanzania wananongwa wengine, sio wote, ila wengine.
Yes.
So inabidi, it's very important kuwa na marafiki ambao ni waelewa na wanaelewa changamoto tunazopitia, kila mtu anapitia changamoto, so that tuweze kusonga mbele.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Na nadhani kitu kinachonisaidia pia aina ya marafiki ambao niko nao, most of them kwanza wamenizidi umri.
Okay. Do you think
Marafiki zangu wengi wamenizidi umri.
unadhani hiyo inasaidia in a way or another kuwa na marafiki ambao umri wao ni mkubwa zaidi?
Yes, na mimi imenisaidia ku grow up fast kwa sababu mimi hata by the time nikiwa kwenye my 20s, mtu anaweza akafikiria nipo kwenye my 30s kwa ajili ya kichwa changu the way na think, kwa sababu tayari nimeshajiinvolve na watu ambao wamenizidi miaka 5, miaka 6.
To what extent? Okay.
Unakuta mimi marafiki zangu sasa hivi, mimi nina miaka 35, lakini unakuta marafiki nilionao na miaka 38, 40, 43 hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tayari kuna kitu napata kutoka kwao kwa sababu marafiki ambao nakwambia tayari wamenizidi umri. Kwanza mimi tu tayari nina umri mkubwa na miaka 35.
Oh, come on.
Yes, actually yes.
35? Sio umri mkubwa huo.
Yeah, no, lakini somehow ni shangazi.
Umewahi kusikia msemo life starts or life begins after 40?
Yes, naujua.
Sasa miaka 35?
Yes, actually sijasema kwamba ni mzee, lakini yani tayari umri wangu ni mkubwa, kwa hiyo tayari nina akili ya maisha. Kwa hiyo sasa kama marafiki zangu wamenizidi umri, you can imagine hawana ule muda wa childish, yani sijui nini tutoke, sijui tufanye nini, tufanye nini.
100%. Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao mkikutana mnawaza mnachanga shilingi ngapi ngapi, mnanunua bondi wapi, mnafanya yani mna invest kwenye nini, yani ni vitu kama hivyo.
100%.
Kwa hiyo inanisaidia.
Wanakuwa wanakujenga kimaarifa na vitu kama hivyo.
Yes, yes, inanisaidia.
Okay, so tukiongelea gharama za keki, so what is your most expensive cake? Gharama ya juu kabisa kwenye keki zako ni ipi?
Actually nikisema hivyo nitakuwa nadanganya kwa sababu keki ni customized kulingana na mteja anavyotaka. Unakuta kuna keki ambayo mteja ataleta inaweza ikakosti hela nyingi, yani keki haina limit ya gharama.
sababu kulingana na mahitaji tu ya mteja. Mteja anaweza akataka keki pale labda ikakosti hata milioni 200. Kama ana mtonyo mzigo akaweka, tunafanya kazi.
Keki zinalipa jamani, 200 million for a cake. Okay.
Yes, tunaona duniani watu wanauza keki dola 100,000, dola 50,000, dola 70,000 na vitu kama hivyo.
100%.
Kwa hiyo hapa kwetu tunaweza labda tu niseme kiwango cha chini cha gharama ya keki kwetu pale Leymax ni 40,000.
Okay.
Lakini sasa limit ya juu hatuna. Yaani wewe hata kama una keki ya dola 500,000, si tunafanya.
Go big or go home. Hata bilioni 1 kutengenezea keki.
Yes.
Okay. Okay, so kama kuna yoyote ambaye anakutazama sasa hivi na angependa kujihusisha na upishi wa keki na kuifanya kuwa biashara, utampa ushauri gani?
Yeah. Yeah. Actually kitu cha kwanza ahakikishe
Aanze wapi au utamjenga vipi aweze kukabiliana na hizo changamoto ambazo zipo kwenye soko na vitu kama hivyo?
Kitu cha kwanza utayari wake. Yaani hata wanafunzi, mimi actually nimesema ninafundisha, tuna Leymax Academy pale ambapo tunatoa mafunzo. Ila kitu cha kwanza mwanafunzi anapokuja, anakuambia mimi sijui kabisa nitaweza kweli. Kwa hiyo kitu cha kwanza utayari wake yeye. Yaani awe yuko tayari kujifunza keki au anakuja tu kwa sababu labda mume wake kamuona mzigo pale nyumbani akamwambia hebu nenda takajifunze keki. Au labda mtoto kamaliza form 6 au chuo labda yuko tu nyumbani, mama kamwambia au baba hebu nenda kajifunze keki. Kwanza yeye ana utayari wa kujifunza keki na kuifanya biashara ya keki.
Yeah.
Ehe, kwa sababu kwa nini naongelea utayari? Kwa sababu kuna changamoto zinatokea kwenye kazi, ni nyingi tu. Lakini pale ambapo changamoto kubwa inatokea, kinachofanya pale sasa, kinachokupa moyo wa kuifanya ile kazi baada ya ile changamoto kutokea ni ile passion yako. Yani it's when passion yani stands na sasa yani kuprevail, yani tunaweza kusema.
Yeah.
Sawa, yes.
100%.
Lakini kama huna kitu cha kukuboost pale ambapo unapata changamoto, ndio pale bana mimi kazi yenyewe naacha. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza utayari. Umeona? Lakini akishakuwa na utayari maana yake atajifunza kazi, akishajifunza kazi ataweza kufanya practice, ataweza kukutana na wateja wengine, wateja wengine anakuja ameshavurugwa. Umeona? Kwa hiyo inabidi amuhandle vipi ule mteja, apige hesabu vipi ili aweze kupanga bei nzuri, apate faida, na ile pesa ameshauza keki abajeti vipi ili aweze kubalance matumizi yake, kwamba hii iende huku, hii iende ikaweke saving, hii ikafanye hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi waga nawafundisha wanafunzi darasani, na ni vitu ambavyo namwambia mtu ambaye anataka kujifunza keki leo kwamba keki inalipa, sawa, lakini keki inahitaji akili nyingi sana kwenye yani mahesabu. Actually nadhani biashara zote, kwa sababu unaweza ukapata pesa nyingi sana.
Mahesabu, it's very important.
Let's say labda unaweza ukawa unaingiza labda milioni 3 kila siku mfano tu. Lakini kama utakuwa unatumia milioni 2,800,000 kila siku, utakuwa unabaki na nini? So mwisho wa siku pesa kweli utapata, lakini utabalance vipi?
Hamna chochote.
Kujibalance na kujua pesa nyingine iende kwenye maendeleo ili kesho kesho kutwa hata kama ikitokea changamoto yoyote, kwa sababu we are human beings, unaweza ukapata matatizo ambayo huwezi kufanya tena ile kazi, lakini utaweza kusema at least nilipata hiki, nilipata hiki, alhamdulillah kinanistiri.
100%. Ehe, ni kingine?
Yeah, kwa hiyo changamoto pia nyingine ambayo nawaambia watu wanaojifunza keki sasa hivi, support. Watu wengi tunategemea kwamba tukianza biashara mpya tutapata support ya watu wetu wa karibu, ndugu, jamaa, marafiki. Lakini sometimes sio watu ambao watatusupport.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo uitegemee. Waga nawaambia kabisa, expect rejection from your people. Kwa sababu kitu cha kwanza anakufahamu kabla hujaanza. Kwa hiyo leo unavyomwambia umeanza biashara ya keki na yeye ana birthday yake, anaona yani nimpe huyu mwanafunzi kabisa kaniharibie keki na wakati mimi ndo siku yangu ya birthday, I have only one birthday, unajua eh?
Yeah.
Yes, kwa hiyo inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo utashangaa mtu anayekufahamu asikuletee oda wewe akapeleka kwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu na yeye pia anaogopa disappointment kutoka kwako. Kwa hiyo you have also to understand her or him.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiyo huwa nawaambia kabisa, yani psychologically jiandae. Kitu cha pili, akileta kwako atakushusha bei. Keki ambayo umemwambia 50,000 anaweza kwambia nifanyie 35. Lakini kama amekuja kwako, pima.
Unaweza ukaangalia kama inarudisha vifaa, mfanyie, kwa sababu you create relationship, kwa sababu pia una create ile trust, yani yeye sasa ataanza kukutrust baada ya ile kazi.
Yeah.
Kwa hiyo next time hata ukimwambia 50,000 atakulipa kwa sababu amekutrust kwenye kazi ya mwanzo ambayo ulimfanyia kwa bei nafuu. So ni vitu kama hivyo, yani ni changamoto ambazo zipo, lakini zina handling zake na solution zake ambazo ukiweza kucheza nazo yani una win.
Yeah. Na that's the main idea. Wote inabidi tushinde kwenye hii market. Amazing. Nimefurahi sana to have this conversation with you. Thank you so much.
Yeah.
You're doing great. Unafanya vizuri sana.
Thank you. Thank you.
Ulivyogusia issue ya ubunifu na the fact that unaleta utofauti kwenye tasnia ya upishi.
Yeah.
Nimefurahi sana. It's very nice na naamini utawamotivate watu wengi na kujihusisha na hii
Thank you.
art. I like it.